Tuna matukio mawili yametokea kwenye mkoa wetu ambayo nimeona ni vema niwaite na kuwaelezea. Ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Rukwa tunawashikilia watu watatu kwa tuhuma za kufukua kaburi na kuchukua fuvu la kichwa cha binadamu. Hii ilitokea tarehe 24 mwezi wa 7 majira ya saa 10, ilikuwa saa 12 asubuhi katika kijiji na tarafa ya Kilando, wilaya ya Nkasi, mkoa wa Rukwa, nyumbani kwa mama mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Teresia Nganyaga au maarufu Mama Raymond, ana miaka 75. Huyu ni Mtogo wa Mkristo, mkulima na ni mkazi wa hapo Kilando. Kulipatikana fuvu la kichwa cha binadamu likiwa limewekwa kwenye sufuria na sufuria hiyo kuwekwa juu ya kichanja cha kuanikia vyombo katika nyumba yake. Katika tukio hili ni kwamba siku hiyo Regina Raymond au maarufu Kisimba, ambaye ni binti wa huyo mama Teresia, aliamka asubuhi na kwenda kujisaidia nje. Nje hapo ndo kuna choo. Akiwa nje alisikia harufu kali na ya ajabu. Hivyo ikamlazimu arudi ndani ghafla kumwarifu mamake kwamba mama, nje kwetu pananuka hovyo. Baada ya taarifa hiyo walitoka nje na mama yake ili kubaini harufu hiyo ni ya nini na ipo wapi na chanzo chake ni nini. Wakagundua kuwa harufu hiyo inatokea juu ya kichanja chao cha kwenye sufuria. Walisogelea kichanjani hapo na kuangalia kitoacho harufu kwenye sufuria hiyo na kubaini kuwa ndani ya sufuria hiyo ambayo sio ya kwao kuwa kuna kitu kinachofanana na kichwa cha binadamu. Hali hiyo iliwasababisha waende kutoa taarifa kwa viongozi wa kijiji na baadaye hatimaye baadaye wafike polisi, na ndipo ilibainika kuwa kilichokuwa kikitoa harufu ni fuvu la kichwa cha binadamu. Maana polisi ilibidi sasa wachukue madaktari ili kwenda kuangalia wathibitishe kwamba ni kichwa cha nini. Kwa hiyo madaktari wamethibitisha kwamba kile ni kichwa cha binadamu. Katika uchunguzi wa tukio hilo limebainika kuwa kuna kaburi, tulibaini pia kwamba kuna kaburi limefukuliwa maeneo hayo hayo na kukatwa sasa hilo fuvu la kichwa likatolewa na kuwekwa sasa hapo juu ya kichanja cha huyo mama. Hivyo fuvu hilo tumelirudisha na kulizika pale pale kwenye kile kiwiliwili cha kaburi. Ila kaburi hilo halijulikani ni la nani, kwa sababu katika maeneo hayo watu pale Kilando kuna kituo cha afya. Kwa watu kutoka maeneo mbalimbali wanakwenda kutibiwa pale. Wapendwa wao wakifariki huwa wanawazika, kama wameshindwa kuwasafirisha kuwarudisha kwao, huwa wanawazika katika makaburi hayo ya Wakristo. Kwa hiyo bado mpaka sasa hatujajua ni kaburi la nani ambalo limehujumiwa hivyo. Ni kaburi la nani ambalo limehujumiwa hivyo. Tunaendelea na uchunguzi, na kama nilivyosema kwamba tunawashikilia hao watu watatu tuchunguze, tujue kama wao ndio wanaohusika na kiini cha hilo tukio ni nini. Kwa sasa bado tunaendelea na uchunguzi.
Naitwa Regina Kisimba. Leo saa 12 asubuhi nimeamka nikaenda uani. Nilivyoenda uani nikaona kitambaa cheupe. Nikamulika na simu, nikaenda kujisaidia, nikarudi ndani, nikajua tu ni kitambaa. Nilivyorudi ndani, nikachukua ndoo ili nichote maji nioge niende kanisani kwenye ndoa. Nafika pale maeneo ya chanja ndo naona nani sufuria. Nikawa nimemulika hivi, bahati mbaya simu yangu ilikuwa imeisha moto ikazima. Nikarudi ndani, nikamwamsha mama. Nilivyomwamsha mama, mama, mama njoo uone kama kuna kitu gani hapa kwenye chanja kinatoa harufu sana. Basi ikabidi mama akawa amekuja. Alivyofika pale nikawa nimekimbia kwa mwenyekiti, fika bisha hodi kwa mwenyekiti, mwenyekiti wa kitongoji hayupo. Basi ikabidi mwenyekiti wa kitongoji ambavyo hakuwepo, nikaanza kuamsha majirani ili wanisaidie mwanga tumulike kile kitu kilichokuwa kwenye sufuria. Tumefika pale na majirani, tumemulika, wakaanza kuhisihisi, mara wengine wanasema ni kichwa cha mbuzi, mara nini. Nikamwagiza mdogo wangu wa kiume, nilienda kumwamsha kule kwa anakolala. Nenda kamkimbilia sababu mwenyekiti wa kitongoji hayupo, namfuate mwenyekiti wa serikali. Basi akawa amefika kwa mwenyekiti wa serikali, akawa amekuja. Mwenyekiti wa serikali akawapigia polisi simu. Walivyofika muda muafaka, wakaanza kuchukua maelezo. Basi.
Aliniuliza labda hapa majirani ambao labda una tatizo nao, nikasema majirani sina tatizo nao, ila namuhisia mbaba mmoja hivi, kwa sababu huyo mbaba yeye mwenyewe amekuja kuniletea malalamiko, na huyo huyo mbaba yeye mwenyewe ndo akaenda kunishtaki kwa mwenyekiti, na sijui tatizo na sijazozana naye wala, ndo maana nikamuhisi, na polisi walivyoenda kule wakamkuta yeye mwenyewe akawa anajihisi kumbe umemshika.
Kwa majina naitwa Bernard Edward Kanyema au jina maarufu naitwa Chemka, ni mwenyekiti serikali ya kijiji cha Mtakuja. Leo muda wa saa 12 asubuhi nimekuja kuamshwa na mtoto wa mama Laimuni Ganyaga, akaniambia nyumbani kwetu kuna tukio ambalo ni la ajabu halijawahi kutokea kwenye kijiji chetu, kwamba kuna kichwa cha mtu kimewekwa kwenye sufuria na kimewekwa juu ya chanja. Basi mimi nikajua ni masiara, lakini nikaamka nikafatana naye na kufika kwenye sehemu ya tukio nyumbani kwake. Kweli nimekuta kichwa cha mtu kimewekwa kwenye sufuria na sanda nyeupe kiwa chini. Baada ya hapo mimi nikapigia simu polisi ili waje kuendelea na utaratibu wao wa utaratibu wanavyoweza wao wenyewe kama askari. Lakini matukio ya hapa, hili ni tukio la pili, kwa sababu mara ya kwanza waliwahi kuwekewa mafuta ya petroli, yaliwekwa kwenye chupa hizi, chupa za majipoa madogo, wakatega kwenye mlango na njiti za kiberiti, kwa maana kwamba zile zingewaka zilipue nyumba. Sasa kwa awamu ya kwanza kwa kweli hakuna mtu aliyeshikiliwa, hakuna mtu aliyeshikiliwa isipokuwa tulitoa tu taarifa kituoni na vile vitu vikaenda kituoni wakaviangalia. Kumbe hili ni tukio la pili. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti kwa kweli siwezi jua ni shida ni nani anayefanya haya na ni nini shida, isipokuwa wao ndo watajua vizuri wanaishije na watu au likoje. Hili tukio kwanza ni mara ya kwanza la kichwa cha mtu, lakini matukio mengine ya kuunguliwa moto, mtu kuchomewa moto na nyumba yake, kuunguziwa mifugo yanatokea, lakini kwa tukio la kichwa cha mtu ni mara ya kwanza. Mimi niseme tu kwamba jamii kwa kufanya tendo kama hili sio tendo jema, sio tendo jema, kwa sababu tumefuatilia mpaka sehemu ya mazishi tumekuta ni mtu alienda akafukua kaburi kwa akaamua kuleta kichwa cha mtu. Mimi kwa hisia zangu ni kama vile ni kumletea mtu kumtafutia kesi au tatizo, aonekane huyu mtu ana matatizo, kumbe sivyo. Kwa hiyo ni nia mbaya, niseme tu ni nia mbaya katika jamii kwa kweli, sio vizuri, sio roho nzuri.